Shikamoo baba.
Marahaba. Epi mwanangu? Vipi, mbona unaonekana kama kuna tatizo kubwa sana limekuta? Kuna nini mwanangu?
Hapana baba.
Isipokuwa umegombana na mumeo au mumeo amekupiga. Uliza wewe.
Eh? Mwanangu, mbona ghafla hivi? Kuna nini huko?
Epi, tuambie kuna msiba au?
Hakuna msiba baba.
Sawa. Basi niambie kitinda mimba wangu.
Ni kuhusu mume wangu mama.
Epi, hebu chagua moja. Uanze kutueleza kwanza, alafu ndio ulie, au ulia kwanza, ukimaliza ndio utuambie, si ndio? Na vinginevyo basi haina haja, toka hapa mbele yangu.
Hey, hello. Nimefika saa nyingi sana hapa eneo la tukio na shangaa mpaka sasa hivi hujafika. Wewe ndio unayejua hili eneo. Mimi nimefika tu hapa kwenye huu mwembe nimekaa na kusubiri. Jitahidi basi kuwahi kwa sababu nina mambo mengi na nikikosekana leo manake hutanipata tena. Eh. Subiri kwanza, subiri kwanza kidogo.
Mheshimiwa, yaani wewe mheshimiwa umetukuka, umeheshimika hapa mtaani kote, hakuna kukufuata mpaka unajiuliza wewe ni mtu binadamu au leshino, kwa sababu bana, wewe ni mheshimiwa ambaye kwanza heshima yako kwanza makosha.
Wewe unanifahamu mimi?
Nani asiweze kukujua hapa mtaani? Wewe ndio Baba Chuti mwenyewe, wewe ndio mheshimiwa mwenye mfano wa kuigwa, hakuna mtu akweza kukupambana na wewe. Ai ai ai.
Wewe umekuja hapa umenikuta mimi naongea na simu na mambo yangu. Umenikatisha maongezi yangu kwa sababu ya ujinga ujinga wako. Naomba tusizoeane vibaya, sawa?
Baba Judy, sikiliza. Mimi kuna mambo ambayo nataka tuongee, tu discuss mimi na wewe. Nimetoka huko long way naenda huko, ila nimekutana na wewe kama bahati, so nisikilize kidogo tuongee.
Sitaki mazoea, sawa?
Baba Judy.
Afu wewe.
Nyanza mume wangu. Usimwambie hivyo mtoto.
Yaani mama huwezi amini. Kiasi gani karukaruka katoka kwa wanafunzi.
Wanafunzi? Wanafunzi amefanya nini? Hebu nieleze basi binti wangu.
Kampa mimba mwanafunzi mama. Hujaelewa nini?
Mimi niliyajua. Na niliyajua tokea mapema. Na ndio maana mimi hii ndoa ya huyu niliipinga. Mimi nilikwambia kwamba huyu bado mdogo hawezi kuishi kama mke wa mtu. Kiko wapi sasa? Tumerudi kule kule.
Nisamehe baba, nakiri nimekosa.
Epi. Toka lini tumeanza kushikana miguu mimi na wewe? Kama kumshika miguu, sio ndio kamshika wewe mshauri mwenzio. Hebu toka hapa na. Toka hapa mbele yangu. Pumbavu mkubwa.
Nyamaza. Nyamaza mwanangu, usilie. Utakaa hapa hapa. Achana na huyo mpumbavu wako anazunguka zunguka na wanafunzi. Hapa ndio nyumbani kwako. We hujaua bwana. Sawa? Haya, nyamaza mwanangu.
Unasemaje wewe? Sikiliza mama Epi. Mimi siwezi kuishi na mke wa mtu humu ndani. Tena kuanzia sasa hivi mwambie kabisa afungashe. Aondoke muda huu. Sawa?
Yaani wewe unataka aende huko mwanangu akauawe, si ndio? Hapana. Kwa hilo mume wangu umenikosea sana. Tena sio siri.
Pendi mazoea, sawa? Umenikatisha hapa naongea na simu kwa sababu ya upumbavu wako. Alafu bado unaendelea kuongea ongea ujinga.
Unaweza ukanitandika mankume unavyotaka, nikaukulia matunda yangu siku mbili tatu nikapona. Ila kwa mtindo wa mankume hivi hivi utaweza kusolve ndoa yako wewe? Eh? Sababu watu tunakuja na good information, unakuja kutukaba sawa.
Ndoa yangu? Wewe unafahamu kuhusu ndoa yangu?
Ulitakiwa uje kistaarabu kwa mtindo huo. Eh? Sasa paka tuanze kukabana leo ni siku yangu ya birthday, unanikaba kaba lingo langu nimevaa nimeulamba, nimependeza, alafu anza kunikaba. Ungeuliza tangu mapema hivyo maana tungeshalisolve zamani.
Hebu naomba nielezee unafahamu nini kuhusu ndoa yangu?
Ah, sio kwa haraka hivyo. Eh? Muda mwingine watoto wanatakiwa wanyamazishwe kwanza, waache kulialia ile dunia itulie. Ikishatulia sasa ndio stories zinaanza za wakubwa. Wanyamazishe kwanza watoto.
Okay. Naomba uniambie basi kwa sababu nina haraka, kuna sehemu nilikuwa nataka nitoke. Kuna mtu hapa namsubiri anionyeshe sehemu. Sasa tunazidi kupoteza muda, naomba uniambie. Unafahamu nini kuhusu ndoa yangu? Unamaanisha nini?
Ah, bwana Baba Juti wewe ni mheshimiwa afu ni mtu msomi. Mpaka kwanza kufundishwa A, E, I, O, U. Unajiongeza muda mwingine bana, fanya hivyo watoto wafurahi. Haya. Ah, yaani kwa mtindo huu maisha yanakuwa rahisi tu. Kipata information ikitoka tu. Ah, ya. Haki ya nani kwa mambo ya kutembea kwenye mang'ombe hamna tena. Ah.
Hebu naomba unielezee kuhusu ndoa yangu. Unazidi kunipotezea muda.
In short. Unakumbuka ile siku umekutana yule potapota ukamwonyesha li bunduki li bastola tu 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 kama komando kipenzi. Ah, ile siku alijikojolea. Yaani watu tuliangalia video mpaka tukafurahia. Ila sasa tatizo lililopo sasa tatizo kwa bana wa jamaa hajakoma. Bado wanaendelea kimya kimya. Ila cha kufanya sasa, usichukue action. Fanya uchunguzi. Ukishajiridhisha tu ndio ufanye vitendo vyako.
Sawa. Sababu wewe ndio unawaona. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja, sawa? Siku utakayefanikiwa kuwaona, aidha uwakamate au unipigie simu. Sawa? Nije niwakamate mwenyewe. Umenielewa vizuri?
Ila sasa
Halo. Naomba nipe dakika chache nitakupigia sasa hivi. Subiri kidogo. Sawa. Naomba ufanye hiyo kazi basi. Nisaidie kwa hilo. Sawa? Haya basi poa.
Kwa mtindo huu magonjwa siwezi kwenda kijijini. Biashara ya ng'ombe hamna na komana jiji la daa. Ai, hivi tu kanga kagumi. Ah.
Yaani muda huu tu umesahau kwamba huyo ulimtoa shuleni, si ndio?
Ni kweli. Lakini sidhani kwa muda huu ndio wa kuyakumbushia yale ya nyuma.
Umepanga muda gani?
Mimi nilikuwa natetea ili kuogopa huyu msichana asije akapata mimba Tukapatwa na aibu hapa mtaani.
Haya, sema naye sasa ili hiyo aibu isitupate.
Epi mwanangu, hivi huyu binti aliyopewa mimba na huyo mumeo unamfahamu?
Ndio mama, namfahamu. Nikimwona tu nitamjua.
Sasa basi, mimi nitaanza na yeye huyo, halafu nitamalizia huyu mpumbavu mwenzake, na atanikoma kweli, maana hajanijua mimi. We nyamaza kabisa.
Yaani huyo mpumbavu unamsema wewe na huyo mwanao wote grupu lao hili, hakuna hata mwenye kumhisi mwenzie.
Tatizo mume wangu, wewe uchungu wa mtoto huufahamu, ndio maana unaongea hivyo.
Sasa sikilizeni, mimi nampigia simu sasa hivi hapa kwamba kesho atusubiri, tuna kikao na yeye, atungoje nyumbani kwake ili twende tukayamalize ya mazungumzo. Sawa? Haya, ondokeni hapa mbele yangu.
We dada, wewe binti, naomba kukuuliza, wewe ni nani na unafanya nini kwenye hii nyumba?
Judy mwanangu, unamjua huyu Kisebengo?
Yaani sura kama inakuja hivi afu inanitoka. Au ndo yule dada anayetupitishia mboga za majani? Kwani mama haukumpa hela yake asubuhi?
Saboka, sitaki utani wa kipuuzi.
Mpenzi bana, si nimekutania tu.
Matani gani sasa hayo?
Sasa kidogo tu ndio umemind hivyo.
Ali mme wangu, nilikuwa nakuulizaje, mbona hujagomba au kuniuliza kwa nini nimesimama na yule mwanaume pale?
Kwa hiyo umesimama naye makusudi ili nje kugomba, sio?
Hapana, navyojua watu wakikuta wake zao wamesimama kama vile wanakuwa na ugomvi mkubwa sana. Nashangaa kwangu mimi imekuwa tofauti sana hali.
Siko sawa. We niache kwanza, we endelea tu na mambo yako, achana na mimi, sawa?
Kwa hiyo unionee wivu eti?
Najua kusoma hujui, hata picha pia huioni, ila jitahidi kujiongeza basi.
Dada, naomba utoke nyumbani kwangu mara moja kabla sijakufanya kitu kibaya.
Naona sasa umenizoea vibaya. Nadhani aliyenileta humu ndani ndio mwenye nyumba. Mimi sikutambui. Hivyo basi, tupishe.
Siku nyingine ukikuta watu wamepumzisha akili zao, usiwasumbue kwa kuamsha. Maana najua hauna adabu hata kidogo. Na ujaribu kuwa na adabu. Naomba nilale zangu.
Hujui mimi na wewe mwanaume tumetoka wapi? Hivyo nakupa masaa 24, nikirudi nisikukute humu ndani.
Ungelijua hilo, usingeondoka kwenda kwenu. Oh.
Happy, niko busy kidogo. Happy.
Nilikuwa nakwambia
Nimekwambia niko busy, mbona kama ugomvi sasa?
sasa nisikilize. Naomba ufanye kama nilivyokuambia. La sivyo, hii ni kwa ajili ya usalama wako. Nadhani umenielewa.
Na utasema.